Mazishi.
Asante sana na tushapoa. Kazi ya Mungu haina makosa. Labda niseme kwa sisi wote binadamu tuna deni na Mwenyezi Mungu, deni lenyewe ndio hili. Kwa sisi Waislamu tunasema inna lillahi inna ilaihi rajiun, kazi ya Mungu haina makosa, hatuna cha kuzungumza.
Kufahamiana na marehemu enzi za uhai wake ilikuwa kinaunganisha kitu gani haswa, na ulishiriki kwa namna gani jinsi ambavyo kutetea uhai wake kwa maana ya kuipambania afya?
Kwenye kutetea uhai wa marehemu, hata usipokwenda hospitali ukisema tu Mwenyezi Mungu msaidie huyu binadamu apate unafuu, tayari umetetea uhai wake. Kwa hiyo huwezi kuongopa. Wote tulikuwa tunaomba dua majumbani, tulikuwa tunaona vitu kwenye mitandao, wote tukakusanyika hospitali. Sawa, lakini dua tulikuwa tunaziomba, tunavyoona vilio, mateso yake, Mwenyezi Mungu, hebu jaribu kumsimamia kiumbe wako. Kama wewe ulomleta basi msimamie hivyo.
Hamna siku ambayo ulisema leo ngoja nikamtazame kipindi anaumwa, yuko pale nyumbani kwao, alipitia operation nyingi na ile iliyokwenda mpaka kuchukua uhai wake ni operation ya 25. Kama ulibahatika kukutana naye, kuzungumza naye, hebu tupe hiyo hadithi ambayo ulikuwa ukipiga naye story kama ulibahatika.
Sijawahi kubahatika. Nilikuwa niko safarini. Kwa hiyo nilikuwa napishana naye. Nilirudi na nikaambiwa niko China, marehemu kasafirishwa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo na nimemwombea sana kumchomea ubani apone. Sema anaupenda Mungu kamchukua.
Na kwenye vipindi mbalimbali alikuwa akifanya na Imelda Mtema na media nyingine tofauti ili kuweza kuomba misaada ya hapa na pale aweze kupata pesa kwa ajili ya kujitibia. Kama ulikuwa Mtanzania ambao umeguswa na kutazama vipindi hivyo kwa namna moja au nyingine, ipo clip au full interview ambayo ulikutana nayo na ikakuuliza ukasema dadangu?
Interview nyingi ilituliza kwa sababu tulikuwa tunamuona dada anavonungunika anaumia. Kwa hiyo wengi bila hata interview, yale manunguniko yake ukiyaona kwenye mitandao tayari interview. Unalia hadi wewe mwingine ukiyaona unaona Mwenyezi Mungu mpe wepesi. Kwa interview yake hata unavyomuona manunguniko yale watu wanavyopost tayari wewe unaumia. Ni mja yule, kiumbe mwenzetu. Sio paka ufike pale. Kuna wengine hawana moyo kufika pale, wanaweza wakatumia kwa sababu ni imani, mtu ana imani anaumia. Kwa hiyo wote si lazima wafike pale.
Leo tumeona jinsi ambavyo wasanii wamehusika kwa namna moja au nyingine kuwafariji wafiwa, lakini kinachotupendeza zaidi watu ambao tulikuwa pale ni pamoja na wasanii kushiriki moja kwa moja kwa alama, kwa maana ya kuosha vyombo na shughuli ndogo ndogo. Kwako unaiona wapi tasnia kwenye upendo?
Upendo ndo huo, tujumuike, tusitengane, tusilete labda ustaa kusema we brand, msiba hauna brand. Yoyote msanii mwenzetu akiwa na jambo tukusanyike, awe hospitali awe wapi, tukusanyike. Ndio vitu vinavyotakiwa kwenye dunia. Hivi vingine vipo tu vya mjini mjini, lakini kifo hakina ujanja, kikwepeki. Na kifo sio cha mmoja, cha watu wote, uwe Mzalamu, Mdengereko, Mkristo, Mwislamu, wote tunajumuika.
Na wale wasanii ambao hawafiki kwenye misiba mpaka sasa hivi, yani ustaa unakuwa mbele kuliko kushiriki shida.
Ngoja nikwambie hivi vitu havina kumfundisha mtu, wewe mwenyewe utajifunza. Kwa hiyo ukisema afiki na kwa kavyo tunamsemea mtu, yeye ni mkubwa, kama kajijua yuko kwenye tasnia ya sanaa, basi ataona watu wote tupo, kwa nini yeye afiki? Yeye mwenyewe nafsi itamsuta, lakini huna budi kumsemea mtu tu fulani afiki, haitakiwi kidini, haitakiwi. Yeye ni mkubwa, anaona ana wazazi, kazaliwa, anarudi nyumbani jioni, anasalimiwa baba shikamoo. Kwa hiyo lazima pale patamfunza kitu. Yaani nawafundisha wasanii wenzangu, kama mtu hajafika hutakiwi kupiga kelele, yeye ni mkubwa. Dunia yenyewe itamfunza, ataangalia, nafsi itamsuta. Wengi wanakoseaga eti anamtaja mtu, hutakiwi kumtaja mtu jina.